Yes, bana, hatimaye Young Africans wamekamilisha usajili wa kiungo mkata umeme ambaye alitajwa kwamba dili lake Simba Sports Club walitaka kuvamia, lakini nguvu kubwa ya fedha za GSM na Engineer Hersi Said kwa ushawishi mkubwa aliotumia zaidi ya shilingi milioni 500 kumchukua Moussa Balla Conte na kumtambulisha rasmi kwenye kikosi cha Young Africans imetoa taswira halisi ya kwamba ni wapi Young Africans wanakwenda, ni nini wamedhamiria kufanya msimu ujao, na wanataka kutengeneza timu ya aina gani kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo engineer alisema wanahitaji kwenda kucheza hatua ya makundi, lakini wakifika hatua makundi watabadilisha gia angani na kuweka malengo mengine kwa ajili ya kutaka kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hiyo ya Klabu Bingwa barani Afrika. Sasa usajili wa Moussa Balla Conte ulikuwa ni kama stori ndefu isiyokuwa na mwisho, hatimaye imekuwa na mwisho baada ya Young Africans kumtambulisha rasmi. Kumbuka Alshabani Kamwe alisema ya kwamba mwenye kisu kikali itajulikana ni nani, na sasa mwenye kisu kikali amekula nyama, si mwingine ni Young Africans. Cha kwanza tuwapongeze viongozi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mpaka kupata saini ya Moussa Balla Conte katika kipindi cha muda mfupi, ambaye ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye soko wakiwa na quality kubwa mno, akiwa akipiga kwenye kikosi cha CS Sfaxien. Sasa tunaye mchambuzi wa soka la Tanzania WILSON John ORUMA akizungumza mara baada ya usajili ambao Young Africans wameufanya wa Moussa Balla Conte na kumtambulisha rasmi. WILSON ORUMA anasema kama alivyowahi kusema hapo awali ya kwamba hakukuwa na upinzani wowote wa Simba na Young Africans kwenye usajili huu, kwa sababu Simba walipeleka maneno, Young Africans wamepeleka fedha. Tangu Young Africans alivyoingia kwenye hili dili ilikuwa ni mechi ya upande mmoja tu, kama Kariakoo Derby ambavyo inakuaga. WILSON John ORUMA hajaishia hapo, akaendelea kusema ya kwamba pesa zidi ya maneno, hakuna upinzani hapo. Ina maana Simba Sports Club walipeleka maneno kwa Moussa Balla Conte, lakini Young Africans wamepeleka vitendo na wamepindua meza kutokana na kwamba Simba walikuwa kwanza kumhitaji nyota huyo, na sasa Moussa Balla Conte is now green and yellow, akihitimisha WILSON John ORUMA huku akiwasalimia wachawi hai ya kwamba hii ni ishara ya kwamba Young Africans wao kwa sasa wanacho kibunda cha kutosha. Kumbuka Simba Sports Club wanazo zaidi ya bilioni 87 ambazo inaaminika wanayo deni kwa Mo Dewji ambaye anadhamini Simba Sports Club katika kipindi hiki cha usajili. Amezamiria kufanya makubwa japo ameshindwa kwa mara ya kwanza kwenye dili hili. Kumbuka Moussa Balla Conte sio mchezaji wa kwanza kuhitajika na Simba Sports Club, alihitajika pia Celestine Yakua ambaye tayari usajili wake ndani ya Young Africans ushakamilika. Tunasubiri utambulisho rasmi kwenye page za Young Africans, lakini hilo ni dili ambalo tayari Simba walishapigwa chini na Young Africans. Ni kutokana kwamba Young Africans kwa sasa wanapoenda sokoni wanaenda wakiwa na fedha, wanapunguza maneno mengi, wanaweka pesa, wanachukua saini ya mchezaji na kuondoka. Young Africans ya misimu mitatu minne ya hivi karibuni wamekuwa ni tofauti na Young Africans wa misimu mitano nyuma ambao walikuwa wanachangisha fedha. Kwa sasa fedha wanazo. Ukianzia tu msimu huu wametoka kuingiziwa mabilioni ya fedha baada ya kumuuza Stephen Kiaziz kwenda Wydad Casablanca. Kwa hiyo Simba Sports Club hawakuwa na msuli wa kutosha kuweza kupingana na fedha ambazo Young Africans walikuwa nazo. Dola 250,000 ni takriban milioni 500 tunazungumza hapo. Anakunja mshahara wa dola 12,000 kwa mwaka wa kwanza ambao Moussa Balla Conte amesaini. Mwaka wa pili atachukua dola 13,000 na mwaka wa tatu atachukua dola 14,000 kwa mkataba wa miaka 4, na signing on fees atalipwa. Mwaka wa pili itaongezeka dola 60,000 na mwaka wa tatu itaongezeka dola 60,000. Ina maana atakuwa amevuna pesa nyingi zaidi kwa Young Africans katika kipindi cha miaka mitatu. Na ni mchezaji ambaye kwanza anakwenda kuiofa Young Africans katika maeneo mengi, kwa sababu anairudisha Young Africans kucheza kwenye ule mfumo wa 4-3-3, kwa maana wanacheza walinzi wanne, viungo watatu na viungo washambuliaji wa juu watatu. Hii inaipa balance zaidi Young Africans kwenye kushambulia na kwenye kulinda. Nafasi ambayo alikuwa anaicheza Khalid Aucho ilikuwa inamlazimu mwalimu kutumia walinzi wengi na viungo wawili pale katikati, kwa sababu alikuwa anahitaji kuweka balance wakati wa transition, kwa sababu timu nyingi za kibongo ama za Afrika hasa zinapokutana na timu kutoka North kule kaskazini Uarabuni, na maana wanapitia wakati mgumu kutokana na transition ambazo wao wanakuwa wanazifanya, wanategea zaidi kwenye counter attack. Mwarabu anakuachia una possess, lakini yeye atakukuta kwenye transition. Hapo ndipo Young Africans wanakwenda kunufaika na usajili wa Moussa Balla Conte ndani ya kikosi cha Young Africans for the next season. Stop up.